TV Updates.
Umbali mfupi kutua katika bandari ya Mwanza Kusini kutoka nchini Uganda palipo na bandari ya Port Bell. Ni wastani wa mzigo wa nguzo za umeme tani 960 hivi kati ya tani 1200 kiwango halisia cha mzigo wa meli hii zikiingia nchini Tanzania kuimarisha miundombinu ya umeme nchini. Unayoitazama ikikata wimbi ni meli ya MV Umoja katika shughuli yake asilia inapoanza kujaribu japo kwa kiasi kutanzua tatizo kubwa lililopo la uhaba wa vyombo vya usafirishaji mizigo vinavyounganisha nchi zilizopo katika ukanda wa Ziwa Victoria. Ni kwa muda mrefu sasa shehena kubwa ya mizigo kutoka ama kuelekea nchi jirani za Uganda, Kenya na hata Sudani ya Kusini limekuwa likisuasua. Idadi ya meli zinazohudumu katika uga huu kwa sasa ni chache.
Kwa kurejea usafiri wa MV Umoja, kwa kweli tunaona dhamira ya dhati kabisa ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya usafiri kwa njia ya maji. Hii ni moja tu kati ya jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita. Tuna ujenzi wa meli ambao utakuja, meli kubwa katika ziwa Tanganyika, lakini pia tunajenga shipyard ama kiwanda cha kutengeneza meli pale Kigoma, na hapa karibuni tutasaini mikataba. Lakini kurudi kwa MV Umoja, hii inadhihirisha kwamba serikali imejikita kwa dhati kuhakikisha kwamba njia ya ushoroba wa kati inafunguka ili tuweze kupeleka mizigo kwa urahisi Uganda na kutoa Uganda mizigo kuleta Tanzania, na hapo kuboresha uchumi na kudumisha ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo nimshukuru sana serikali ya awamu ya sita, nishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi takriban bilioni 21, kwa sababu hii mkataba tumeingia kwa dola ambazo dola za Kimarekani milioni 8.4 ambazo ni takriban bilioni 21 kuhakikisha kwamba meli hii inarudi kwenye safari zake, na imerudi ikiwa mpya, kwa maana ya kwamba sasa tunaweza kutumia masaa 15 tu kufika Uganda, Kampala, Port Bell, badala ya masaa 21, na mara nyingine ilikuwa hata tunatumia zaidi ya masaa 21 kutegemea na hali ya hewa. Lakini sasa meli hii umeona safari yake ya kwanza imetumia masaa 15 tu. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba kilichokifanya na uwekezaji uliowekwa katika ile meli imefanya ile meli sasa iwe mpya kabisa. Sasa hizi ni jitihada kubwa ambazo tunaziona na tunamshukuru sana sana, tunaishukuru sana serikali na tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kuboresha. Kurudi kwa hii meli pia kunauisha taasisi yetu.
Lakini hali ikoje katika uga wa ushindani wa kibiashara?
Kwa upande wa timu ya masoko tumefurahi kufika Port Bell na kukutana na wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji, ambao pia tumepeana taarifa na maarifa mbalimbali yanayohusiana na usafirishaji. Lakini kikubwa ni kwamba tumebaini kwamba chombo hiki kilihitajika sana majini. Ikumbukwe tu kwamba chombo hiki kitakapoanza safari kitaingiza takribani tani 100,000 za ujazo katika njia hii kwa mwaka. So unaweza kuona wazi kabisa kwamba ni ingizo kubwa sana na ni ingizo muhimu ambalo njia hii ililikosa hapo kabla.
Kwa umuhimu huu na uhitaji wake tena katika maziwa yote makuu, Oktoba 11 mwaka huu wa 2023, serikali itaandika historia nyingine mkoani Kigoma. Watanzania watashuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya ujenzi wa meli kubwa ya mizigo tani 3,000 katika Ziwa Victoria, meli nyingine ya mizigo tani 3,500 katika Ziwa Tanganyika na ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea meli huko mkoani Kigoma chenye uwezo wa tani 5,000. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020 sura ya pili, lakini pia 2020-2025 kifungu cha 58 ukurasa wa 84D na 93C inayoelekeza kuimarisha na kuboresha huduma za usafiri katika maziwa yote makuu na bahari chini ya kampuni ya huduma za meli nchini MSCL. Edmond Rutajama, MSCL, Meli TV, Mwanza.